Leo siku ya Ijumaa tumeamua kamati ya utekelezaji wilaya Mbozi iliamua kufanya ziara kwenye miradi ya shule ya Isansa na shule ya IYULA. Lengo ni maandalizi ya kikao cha baraza la wazazi wilaya ya Mbozi. Katika ziara hii ni kweli wananchi wamelalamika na wadau mbalimbali wakielezea kwamba shule ya sekondari ya IYULA kuna ufujaji wa mali za chama na jumuiya yake. Ni ufujaji mkubwa hasa katika ukodishaji wa mashamba. Tumeshuhudia kwamba heka zaidi ya 60 zimekodishwa kwa zaidi ya shilingi milioni 7 zimechukuliwa bila utaratibu. Lakini baya zaidi ni kwamba hati ya Chama cha Mapinduzi imekwenda kuwekwa dhamana kwa mkopo binafsi wa mkuu wa shule. Hii inahatarisha usalama wa mali ya chama kwa sababu shule ile ni mali ya jumuiya yetu. Sasa kama kinachotambulisha kwamba ni mali ya jumuiya ni hati, leo mtu anakwenda kuweka dhamana kwa ajili ya shilingi milioni 2, lakini vile amelala mbele, ameondoka bila utaratibu. Jambo hili wajumbe wangu hawakubaliani nalo. Kwa hivyo tumeamua kwamba tuendelee na shughuli zingine ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa karibu, na tutaendelea kutoa taarifa kwenu na kwenye ofisi zingine baada ya kukamilisha vikao, tujue hali halisi ni nini. Lakini tumemhoji mkuu wa shule, ameeleza wazi kwamba kwanza alikana kwamba kukodisha mashamba. Kwa hizo mathalan mzee Brighton ametoa milioni 1,800,000 kwa ajili ya kukodi shamba. Sasa ni jambo ambalo halikubaliki. Mali zote za Chama cha Mapinduzi ziko chini ya baraza la wadhamini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni uvunjaji wa sheria, lakini tutakachojitahidi ni kusimamia haki iweze kutendeka. Haki iweze kutendeka kwa wananchi ambao wametoa pesa zao. Lazima mtu akae tayari, kama amekiuka kama ambavyo tumejionea leo, lazima akubali kutapika. Hatuwezi kukubali kwamba tuendelee kuchafuka sisi kama Chama cha Mapinduzi, maana waliokodi mashamba hawa ni wananchi, hawana hatia, lakini mwenye hatia ni huyu mtendaji na mwajiri wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mkuu wa shule ndugu Michael Kaminyoge. Jambo hili halikubaliki, lazima hatua zichukuliwe, na hivi kesho tunatarajia tutakuwa na kikao kwa ajili ya hatua zaidi, lakini wananchi hawatadhulumika. Ni aidha warudishiwe mali yao ama hatua zichukuliwe dhidi ya aliyehujumu mali hizi. Na hili swala la kuchukua hati ya shule nzima ambayo ni wananchi walijitolea maeneo ekari zaidi ya 88 zinaenda kuwekwa dhamana, ni jambo ambalo hatukubaliani nalo, na sisi kama kamati ya utekelezaji tutapambana na jambo hili mwanzo mpaka mwisho. Rai yangu kwa watumishi wa chama na viongozi wanasiasa wenzangu wa kuchaguliwa, wakubali kubadilika, kwamba zama hizi ni zingine, sasa ni wajibu wa kufanya kazi za jumuiya na kufanya kazi za chama. Katika kipande ambacho nimekabidhiwa na wenzangu hawa, tuko 11 jumla yetu kwenye kamati yetu ya utekelezaji, tutatenda haki, tutasimamia chama mwanzo mwisho kwenye jumuiya yetu.